On croira que ce sont des monstres que les cieux les enferment jetés. Depuis un temps, une arme dans l'appareil génital de la femme, devenue arène où s'affrontent crimes et signatures de guerre. Malgré la folie meurtrière qu'occasionne le pogrom.
Ya kwanza tutafaka détente kidogo ka muziki na tuko napokea watu ambao walichelewa wanapatikana nje, kwa sababu tusiwaime kumatière ndio nataka anza.
Tunasema hii kikundi FISPRO ni kusema Fistula Program DRC ina vision ya kurestaurer la dignité de la femme. Tunapashwa ona namuna gani ya kusensibiliser kuma radio na kumakanisa na namuna gani tunaweza kusaidia sisi sote ili hii magonjwa ikomeshwe. Jitambua gisi angali mumama, hii complication haizi acha anajiua wala anajisisi. Et les autres groupes de femmes qui nous aident dans la sensibilisation et dans l'orientation des mamans. Inapasha tokelea kuhusu macomplication za opération, inapasha tokelea ku macomplication za mainfection. Ile kunakuwa yenye tunaita incontinence de stress. Hii tumepima kuieleza sasa, tunasema urétrocèle. Mtu saa anakohola wala mtu saa anacheka, mkoyo inajipitia. Njo ya saa ile tunafaa saa leo tunaweza kutapanya hii ujumbe ili watu waweze kukuya kwenye matibabu. Taomba rééducation physique voire même kinésithérapie na madawa zingine ili aweze tena kutambua gisi amekuwa na haja ya kwenda choo, aweze kuenda choo.
Mie nimeonekana hapa kufika kwenye kufika kufistula, walinitunza. Nilikuwa nagonjwa magonjwa ya choo kubwa kujipitia kupitia kuzala. Niko na watoto tatu, mbali watoto tatu, sikujua kama ndipataka ile problème kuwa wapi. Jo balinitunza, balinilipia na transport kutoka kule, na njo benye batanirudisha tena kule.
Ku hopitali ulikuwa umefaa siku ngapi?
Nimefaa miezi 2 pale.
Na ile ugonjwa ilikukamata imefaa masiku ngapi?
Nimefaa miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Donc leo umeanza sikia vizuri ubi kungali tu wengine hahiaendeka?
Niisha sikia bien, hakuna chenye hachiendeke.
Mwito gani unapatia wale wamama wanaogopaka wanawazaka mbo ni ugonjwa ya haya?
Nina bambia bakie kudawa basiogope, na hakuna shida yoyote. Kama unasikia haya na hautapona. Juu ukasikia haya we peke unaharibisha mwako we. Mie niko veuve.
Aha.
Bwanangu ashakufa. Meku mtu mwenye iko mwake kabisa, bwana kusupporter ile ni ngufu, inaomba tu wamama wanakia kudawa.
Njo ya saa ile tunafaa saa leo tunaweza kutapanya hii ujumbe ili watu waweze kukuya kwenye matibabu.
Mais avec autant de message tunawaza kama mtarudia kunyumba na nyie na mshaweza kuexpliquer kama fistule ni nini.
Wataye mwaweresema. Je ne sais pas s'il faut parler en français. Echo abashakulu banashi wamesonga cherere ile iko appel téléphonique tukati.
Ndio, na mie niko mmoja wa wagonjwa ambao wametunzwa na fistula. Anduka fistula imetusaidia sana. Mie niko mgonjwa na niko hapa mji ya Butembo, mie peke na sijue hivi niko mgonjwa. Nimefanya na ile magonjwa diza mie peke na sijue gizi niko mgonjwa. Sikia kule bamama mingi biko kule habayue gizi wanagonjwa. Basie benye tumesikia hii mafundisho kenye mimi naomba tujikaze kusensibiliser bamama, tujicontrôler sana, hatuyue gizi tunagonjwa. Mais tuko wengi tena wengi ambayo wanagonjwa. Tumepata grâce ya fistula ya matunzo ya bure, ni neema imetujia kwetu Butembo, isijipitie bure, ni grâce, ni grâce ya nduka. Basi sijue niseme nini, na mimi nashukuru Mungu sana gizi nilishapona.
Inabidi kuepuka magonjwa kuliko kuitunza. Ni kusema matunzo ya kwanza. Fistule obstétricale ni magonjwa yenye wamama wengi Pata kupitia kuzaa ikakuwa na shida. Hawa wamama baada ya kuzala wanakuwa na shida ya kuchunga mkojo wala ya kuchunga choo kubwa. Ni kusema mkojo wala choo kubwa inapashwa kujipitia. Na apart hiyo shida ya kuzaa, hawa wamama wengine wanapasha kuwa na hiyo magonjwa wakati wanaenda kwenye chumba ya operesheni. Ni kusema wakati ya matibabu wanapasha kuwa na tatizo yenye inabidi operesheni inakuwa na tatizo kuposhe ya mkoyo wala kuposhe ya choo kubwa, na hawa wamama wanakuwa na hiyo tatizo baadaye. Na kuko wengi watoto wanapashwa wazaliwa na hiyo shida, na wengi wanapashwa kuwa na hiyo shida kupitia matibabu ya kasa wala radiotherapy. Hawa wamama wote wanaalikwa waweze kutumwa kwenye hospitali ya Butembo Fistula Hospital hapa Butembo ili waweze kupata matibabu, na hiyo matibabu ni matibabu ya bure. Tunajulisha ya kwamba hiyo kituo kimekuwa hapo kumeisha miaka 3, na wanatibu wamama wanaokuwa na hiyo shida, na wamama hawa wanatibiwa bila malipo yoyote. Ni message yenye natumiwa kwenye Butembo na kando kando ili hawa wamama waweze kupata hiyo matunzo na waweze kuponeshwa. Tunawashukuru kabisa. Kachakula kakukula na
Jinangu ni Kahambu Sifa Anita.
Kahambu Sifa Anita, ulionekana ku hopitale ku fistula, hatujue ulionekana namna gani?
Mie nilionekana hutujwa magonjwa, nilizalaka na mtoto akakufa, me vaenda pitizia mchiposho cha mkoyo.
Magonjwa gani?
Nilikuyaka tu lwa kwanja vakanitunja, minaenda mugine sipona.
Magonjwa gani ndio walitunzaka? Utuambie magonjwa.
Kiposho cha mkoyo kwa najipitia. Nero njo tena nilikuya tena narudia huku njo vamenitunja kwa njo nimepona.
Umefanya ku hopitale siku ngapi? Ubie mwezi ngapi?
Nilifaa juma 3.
Umefanya.
Ya kuweka mkoyo mpaka aende kojoa wala mkojo.